Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
As we know, mpaka sasa hivi nadhani kwamba hatujapata kujua mpenzi wa Diamond Platnumz tangia ameweza ku break up na Tanasha Donna ama mzazi mwenzake, lakini pia kwa upande wa Madam Wema Sepetu pia hajapata kuweka mahusiano yake kunako social media wala kuyaweka public. Kwa hivyo basi kuna mambo makubwa matatu ambayo ukiunganisha doti basi utapata kujua kwamba Diamond Platnumz na Wema Sepetu wanapasha kiporo ama yawezekana kwamba wamerudiana, ila ni vitu ambavyo vipo chini ya carpet. Hipo ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Tayari nimekwisha kupatapata mambo huko na nikaona kama sio kesi nitakusogezea mdau msikilizaji, lakini pia mtazamaji wa Public Media popote pale ambapo unakuwa unatusikiliza. Lakini pia nipende kukukumbusha tu, endelea kujikinga na corona kwa kila ambacho unaweza kukifanya, ama kinga yoyote unaweza kuitumia ambayo inajulikana ni kinga ya corona, kwa kuvaa basi maski ama barakoa, lakini pia kwa kuweza kuosha mikono yako kwa maji tiririka pamoja na sabuni, alkadhalika kukaa nyumbani kama au una umuhimu wa kutoka nje ya nyumba yako, basi utakuwa upo safe kabisa. Bwana, nikirudi kwenye mchongo kamili kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu kwamba tayari wajuaji wa mambo wamekwisha unganisha doti na kusema yawezekana kwamba Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz tayari wamerudiana. Kama ambavyo tunajua Wema na Diamond ndo walikuwa wapenzi kipindi Diamond anaibukia na kuwa star star, basi mtu wa kwanza kabisa kupita naye ilikuwa ni Wema Isaac Sepetu na walidumu. Alikadhalika tulipata kuona aliweza kumvisha pete na mahusiano yao akaenda vizuri, lakini ndo hivyo tena, jini mkatakamba akapita na akayakata mahusiano yao, na tukapata kuona hapo katikati Wema amepita na wengi wakiwemo kina Idrisi Sultani, lakini pia tulipata kuona Diamond naye amepita na wengi, kina Hamisa, kina Zari, kina Tanasha wote, lakini pia ameweza kufanikiwa kupata watoto takribani wanne, wawili akipata na Zari, mmoja akipata na Hamisa, lakini pia mwingine akiweza kupata na Tanasha Donna Oketch. Sasa ni mambo gani hayo makubwa ambayo yanaunganisha doti na kusema kwamba huenda kuwa tangia Diamond Platnumz aweze kuachana na Tanasha Donna, basi inawezekana amerudiana na Wema Sepetu. Kitu cha kwanza kama tunavyojua Wema Sepetu ana project yake ya Cook with Wema Sepetu ambayo anatupiaga YouTube channel yake, lakini pia kunako application yake ya Wema App, basi anatupiaga mapishi ambayo anakuwa anapika na ma celebrities tofauti tofauti. Basi kuna jarida ambalo lilichapisha kwamba basi this week, ambapo ni tayari wiki hiyo imepita, ikimaanisha last week, akisema kwamba this week tutakuwa na Wema Sepetu atapika nani, I mean Harmonize atapika na ex wa Diamond Wema Sepetu. Lakini Wema kile kitu cha kuitwa ex wa Diamond Platnumz kiliweza kumuumiza sana na kusema kwa nini aitwe ex wa Diamond, kwani hawajui jina lake. Kwa hivyo tunajua before alikuwa anakubali kuitwa ex wa Diamond, lakini ni kitu gani hicho hasa kimesababisha mpaka sasa hivi basi ameitwa ex na ameweza kucomplain kitu kama hicho, kwa nini ameitwa ex? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini kitu kingine basi, Wema Sepetu alitupia picha yake kunako mtandao wake wa Instagram, akaandika caption yake caption sio lazima nitaweza kuisoma, lakini kikubwa kabisa ambacho kimefanya basi ile picha yake tuweze kusema basi kuna uhusiano kati ya yeye na Diamond ni comment ambayo amekomenti mtu mzima Lavalava. Lavalava amekomenti nini? Basi Lavalava kama ambavyo tunajua yupo under WCB, yupo chini ya Diamond, ni mshikaji wa Diamond. Kwa hivyo mpenzi wowote wa Wema Sepetu basi tunaweza kumuita mpenzi wa Diamond Platnumz basi tunaweza kumuita kwamba ana mpenzi yoyote wa Diamond anaweza kuitwa shemeji na mtu yoyote kutokea pale WCB. Basi ikawa so kesi sana. Unajua kwamba Lavalava aliweza kukomenti nini? Lavalava yeye aliweza kukomenti na kusema kwamba shem lake. Bwana, kitu kama hicho hapo kimezua sana maneno kunako mitandao ya kijamii kwa kitu ambacho ameweza kukikomenti mtu mzima Lavalava. Kwa nini amekomenti vile? Ikawa ni complication za hapa Na pale. Lakini pia aliweza kitu kingine ambacho pia kiliweza kuunganisha doti hizo hapo kusema kwamba huenda kuwa Diamond Platnumz na Wema Isaac Sepetu amerudiana. Basi Wema Sepetu ameposti video ya wimbo wa Zuchu ambaye ni msanii mpya kabisa alisajiliwa hivi karibuni kunako lebo ya WCB, na ameweza kutoa ngoma ambazo zimeweza kufanya vizuri. Basi ameweza kuposti moja ya ngoma ambazo zimefanya vizuri right now, imeweza kufikisha milioni 1, na mwishoni mwa ile ngoma basi Zuchu anasema nitambulishe nijigambe. Ndo akachukua tu kile kipande pale mwisho kabisa, then akasema kwamba akakiposti kile kipande ambacho kinasema nitambulishe nijigambe, then Lava Lava akaja ka comment na kusema kwamba anaitwa Sepetu wake Wema Sepetu, lakini Wema Sepetu akaweza kureply comment ya Lava Lava na kusema kwamba shiem lake, kisha akaweka emoji za love love. Sasa kama wewe ni mtu mzima utakuwa umeshajua kuna kitu between Diamond pamoja na mtu mzima Madam Wema Sepetu. Lakini pia official Zuchu akaja kucomment na kusema kwamba hicho ni kitu kingine, akacomment akasema madam thank you so much. Lakini katibu wa Wambea, kama ambavyo tunajua katibu wa Wambea ni peji kubwa sana kunako mitandao ya Instagram, ambapo anafanya vizuri katika hiyo sekta ya umbea na kitu chake basi kinakuwaga kina ukweli kwa asilimia zaidi ya 50. Kwa hivyo basi akacomment akamwambia usimuite madam, muite wifi ama mama, akimaanisha kwamba Diamond ni baba wa mziki wa Zuchu. Kwa hivyo Wema basi atakuwa ni mama ama muite wifi kama Diamond ni kaka wa Zuchu. Kwa hivyo hivyo vitu ukiviunganisha, basi unaonekana kuna kitu kipo chini ya carpet kinaendelea kule WCB na wanachama ndicho ambacho wanakijua. Lakini Juma Lokole na yeye pia akiwa ni mbea mmoja sana mkubwa mwenye evidence zake za kutosha kwa mitandao ya kijamii katika hususan katika dunia ya Instagram, Juma Lokole ameweza kucomment na tunajua kabisa yuko karibu sana na WCB mpaka sasa hivi basi yupo anafanya kazi kule WCB kunako Wasafi FM katika kile kipindi cha Ombeombea asubuhi. Sasa Juma Lokole amecomment na kusema mbona mdomo unawasha sasa, itakuwaje baby? Then akaja Wema Isaac Sepetu kujibu na kusema Juma Lokole, baby baby baby, nimekuita mara tatu, akimsihi kwamba asiseme kitu chochote mara baada ya mtu mzima Juma Lokole kusema mdomo unamuasha, as if kama kuna kitu anakijua then anataka kukileta kwa wanazengo huku ama kukiweka public. Sasa vitu kama hivyo, dot kama hizo ukizunganisha, ambapo watu ni wengi kutokea WCB wanasupport kitu ambacho amekifanya mtu mzima Wema Sepetu na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo ukiunganisha hayo mambo, lakini pia kama ambavyo tunakumbuka siku ya wanawake duniani ama Woman Days, ambapo mtu mzima Diamond Platnumz alichukua wanawake wake wa nguvu ambao anawa appreciate, kisha akaunganisha kunako picha moja akaposti na kuandika maneno yake anayojua yeye. Basi ambapo kama tulivyoona alipata kumweka Wema Sepetu, alipata kumweka Tanasha, alipata kumweka Queen Darling, alimweka dada yake pia Esma, lakini alimweka mama yake, alimweka Hamisa Mobetto, alikadhalika alimweka mwanae Tiffah pamoja na Zari. Hao ndo walikuwa wanawake wa nguvu wake kunako siku ile ya siku ya wanawake duniani, lakini hatukupata kuona majibu ya wale wanawake tukiachana na mama na dada zake. Sasa hawa wanawake ambao wamezaa nao, lakini pia ambao wamewekwa kwenye mahusiano nao, nikimaanisha Wema, Hamisa, Zari pamoja na Tanasha, basi hakuna ambaye alikomenti ama alireply zaidi ya Wema Sepetu na kuweka makopakopa ya kutosha. Sasa tukiendelea kuunganisha doti, basi kunaonekana basi kuna kitu kinaendelea between Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu. Mpaka sasa hivi hatujui mpenzi rasmi wa Diamond ni nani mara baada ya ku break up na Tanasha, lakini pia hatujui mpenzi wa Wema Sepetu mara baada ya mahusiano yake kuvurugika. Mambo mengi yalitokea mpaka mahakamani alifikishwa kwa ajili ya mahusiano. Hajapata bado kutudadavulia kwamba sasa hivi right now anatoka na nani, lakini tumeunganisha doti na kupata mambo kama hayo hapo kwamba yawezekana Diamond na Wema Wameanza kupasha kiporo. Any day, anytime, kama kuna kitu ambacho tutakigundua kupitia wawili hawa, basi tutakusogezea kupitia hapa hapa kunako Public Media. Dropisha comment yako hapo, niambie na wewe ni nini unakijua kilichopo chini ya carpet between Diamond pamoja na Wema, na pia je, ungetamani kapo hii hapa iweze kujirudia ya Wema Isaac Sepetu pamoja na Diamond? Mimi sielewi, wewe ndio una majibu. Dropisha comment yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare kama utakuwa umeipenda. Lakini pia mimi nakusi na nazidi kukumbusha na kuambia kwamba tuna janga zito la corona. Corona ipo, corona inaua. Jiepushe, jihadharishe basi na vitu ambavyo sio vya msingi. Usipende kutoka toka pasi na sababu. Lakini pia jikinge kwa kutumia barakoa ama maski pale ambapo unatoka, lakini pia uweza kunawa mikono yako kwa maji tiririka pamoja na sabuni. Tumia sanitizer kama kuna uwezekano, lakini pia stay home, chill, relax na familia yako kama huna umuhimu wa kutoka. Kuna watu wengine ambao hawana umuhimu wa kutoka, mishahara yao inasoma tu mwisho wa mwezi, basi hebu still stick around na wanao wapo nyumbani. Hii hapa ni Public Media, Queen of Social Media, Rika Vishe. Mimi nipende tu kukushukuru kwa kuweza kutega sikio lako mwanzo hadi tamati. Till next time. Bye bye.